Bwana ni waziri.
Bongwe Youth Network, your commitment to these sessions, to this program.
Nimekuja kumwakilisha gavana katika warsha hii ya graduation ya vijana wetu ambao wameundergo mental health training na mambo mengi ambao wamefundishwa. Na nafurahia kwa sababu imebadilisha taswira ya wakaaji wa Gombato Bongwe kwa jumla. Kwa sababu kufikia mwaka huu vile tulivyoanza, lile jina la watu wa Gombato lilikuwa limeharibika kabisa. Lakini nataka kuhakikishia kwamba wananchi kwamba ile amani ambayo imewekwa kwa ambao wamejivunia katika hizi training zetu imeweza kuboresha vijana wetu wa Kwale kwa jumla, na vijana pia ambao wameleta taswira tofauti ama wamekuwa na malengo tofauti ya kuimarisha maisha yao. Kwa hivyo tumewasihi vijana wetu wasiangalie nyuma, yale yaliyopita yasikae katika akili zao, bali waendelee kuendelea mbele, kwa sababu serikali iko tayari kuwaunga mkono, viongozi wako tayari kuwashika mkono, na na imani wakati tunaboresha kijana, umeboresha a whole generation ambayo tungeipoteza. Kwa hivyo kwa wale wawekezaji, tusiwe na uoga wa kutembea katika eneo hili la Gombato Bongwe. Taswira sasa imebadilika, vijana wamekuwa na malengo, vijana wamebadilisha nia zao, na tutazidi kwa kuboresha hii amani. Vijana, naomba tu embrace peace. Tusikubali kutumiwa na watu. Mtu akutumie kwa wema, mtu akutumie kwa manufaa yako wewe mwenyewe, mtu akutumie kwa kunufaisha familia yako, bali mtu asikutumie kuvuruga na kutokuleta amani katika kaunti yetu.
Well, kwa majina naitwa Fred Christopher Dera, mratibu wa mradi Kujenga Amani Pamoja, mradi ambao unaendeshwa Kwale nchini Kenya, Tanzania na Mozambique, unafadhiliwa na European Union. Na lengo kuu la huu mradi ni kwamba tunawezesha vijana wawe nguzo ya mabadiliko katika jamii. Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba Bongwe Youth Network leo hapa tupo Bongwe Social Hall ni mojawapo ya vile vikundi 15 ambayo mradi umewahusisha katika sub-counties tatu ambayo ni Lungalunga, Msambweni na Matuga. Na nina furaha sana kwamba Bongwe wamekamilisha leo mradi wao ambao ulikuwa ni mradi unaoitwa Nuru Peace Initiative, ulikuwa unahusisha vijana wa hapa Bongwe. Mara nyingi vijana wa maskani na vijana ambao wamekuwa affected in one way or another in the community. Yes.
So leo tumeambiwa kwamba Bongwe kulikuwa kuna insecurity nini, so tutakuwa tuambie zile benefits mradi umeleta kwa.
Ukweli kusema ukweli ni kuwa Bongwe kumekuwa na shida ya usalama kwa muda mrefu. Tunaelewa hivyo, lakini kwa kuhusisha hawa vijana ambao wanatoka Bongwe tumeona kwamba kuna mabadiliko leo. Vijana wamejitokeza wakasema kwamba wamehusishwa kwenye mradi na kikundi cha Bongwe kimewahusisha ili kuwapa elimu na pia ile trauma healing ambayo wamekuwa wakipitia.
Katika programu hii tumeweza kuwashirikisha vijana wasiopungua 90 kiujumla, na vijana hawa 90 wameweza kupitia elimu ya akili ama mental health. Hii ni kwa mujibu ya yale ambao walikuwa wanapitia katika majumbani mwao ama katika maisha yao, kwa kuweza kupokeza ama kupokezwa stress ama mawazo, mkusanyiko wa mawazo pamoja na kiwewe ama trauma. Na tunashukuru wamepata mafunzo na wamepata hisia tofauti kuhusiana na maisha yao kuweza kubadilika vile ambavyo inapaswa kwa kila binadamu. Na leo imekuwa kama ni graduation kupitia ule ukufunzi wa miezi mitatu.
Nimejifunza mengi cause nilikuwa hata nikiwa na matatizo yani siwezi kuongea, lakini kupitia hizi session niliona usibaki na matatizo yako tu mwenyewe, unaweza kushare kwa mwenzako na ukapata solution. Yani ukiongea ndio una heal. Alafu pia nimejifunza kucontrol stress wakati kama niko na stress zangu.
Sasa katika mafundisho yenye nilisoma ni kuwa yani kile kitu yenye uko nayo kwa kichwa ukishare na mwenzio ndio ni vizuri sana, yani ile angalau umepata uwepesi wewe kutulia kwa moyo na fikra yako. Na isitoshe Ile ukishare vitu zako ndio zinatatulika, kila mmoja na kupatia wazo lake, fanya hivi, fanya hivi. Yani kama pale maskani kwangu nikipata free time ile nitaita vijana wenzangu niwapatie mawili matatu venye nilifundishwa na wao, obvious watakuwa kama mimi tu.